Wananchi wa mtaa wa Nyantolotolo kata ya Nyankumbu halmashauri ya mji wa Geita wameamua kufikia uamuzi wa kufunga barabara kwa muda kushinikiza serikali kuweka alama za usalama barabarani kwa madai ya kuwepo kwa ajali nyingi katika eneo hilo ambazo zimehatarisha zaidi maisha ya watoto. Wamesema maamuzi ya kufunga barabara ni kutokana na ajali ya pikipiki ambayo imemgonga mwanafunzi wa shule ya msingi Tumaini anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 7, huku akidai kuchoshwa na ajali zinazotokea katika eneo hilo kwa wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi Tumaini.
Changamoto yetu, watoto wetu wanagongwa hapa kila masaa, yaani kila mwezi tunazika watoto hapa. Unaona, yani hapa imekuwa kama ziwa na ziwa, sijui utasema wafadhali upo. Yani hapa kila siku wanagongwa watoto.
Lakini changamoto ya hapa, ndugu waandishi wa habari, tunaomba tupate zebra. Na mpaka hapa wananchi walio wa kanda hii wameamua mpaka na kuchanga hela ili wajenge shule angalau upande huu.
Sasa alivyomgonga kichwa yule wa pikipiki akayumbayumba, baadaye akapata nafasi ya kukimbia. Wananchi ikazidi kuwauma sana moyoni, kulingana na eneo husika linazidi kutokea matukio ya kugongwa watoto. Ndipo wakaweka zuio hapa barabarani ili kutafuta suluhu serikalini.
Kutokana na wazazi pamoja na walezi kuingiwa na hofu ambayo inatokana na ajali ambazo zimeendelea kutokea, wameamua kuwasimamisha watoto wao kwenda shule kutokana na kuogopa ajali ambazo zimekuwa zikitokea.
Na Nyantolotolo hii haiendelei kwa sababu barabara hizi zinatusumbua sana. Watoto wetu huku wanaenda kwa shida sana shule. Wengine hatusomesha hata watoto. Tunapeleka watoto shule miaka imepitiliza sana. Unajikuta mtoto anaenda kwanza darasa la kwanza na miaka 7 hadi 8. Kama serikali ingetusaidia sana, watoto wetu hata wangekuwa na akili. Na akili zinafifia kwa sababu ya hii barabara, maana wanawaza sana.
Wataendelea kufa watoto wetu. Ndio ombi langu naloomba kwamba tufanye kikao na viongozi wa serikali, wanafunzi waache, yani kuanzia hii wiki waache kwenda Tumaini. Tufanye mkakati mpya, tupate huko eneo, tupate hata darasa la kuazimu huko nyumba ya mtu, ili watoto wetu wanafundishiwa huko, walimu ndio wanavuka. Ni ndio ombi langu kubwa, tukiwa tunajitafuta za kupata shule yetu.
Mimi mwenyewe nilikuwa na watoto wanne. Aligongwa mmoja akabaki watatu. Sasa hivi sisomeshi huku, watoto wangu hapo nyumbani. Sisomeshi kabisa, uongo zambi, sisomeshi watoto wangu hapo nyumbani sasa hivi. Kwa sababu ya issue naogopa tena kuwapeleka huko. Maana naweza ikawarudisha kule tena yakatokea yaliyotokea kwa mtoto wangu mkubwa.
Ezra Magogo ni meneja wa TANROADS mkoa wa Geita. Nimezungumza naye kwa njia ya simu juu ya madai ya wananchi, ambapo wamesema watafanya ukaguzi wa eneo hilo ili kujua sehemu sahihi ya kuweka alama za kuvukia wanafunzi.
Lakini sasa zebra mjini utaweka kila mahali? Hakuna shule. Kama ni shule ni sahihi. Kwa shule ni sahihi, hiyo haina option. Mpaka tuje tukague. Sasa hivi tuko huku barabara imekatika juu huko Nzera, ndio mpaka tukirudi.